Haleluya, haleluya. Na wasalimu jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo, jina ambalo lililo na nguvu na uwezo. Yeye ndiye Bwana na Mwokozi wetu. Watu wa Mungu wa mji huu, ni vyema sana kusikia neno lake Yesu Kristo, ni kwa sababu neno la Yesu Kristo ni uhai. Ni vyema kujua ya kwamba maisha ambayo unaishi, unaishi kwa ajili ya Mungu na kwamba anakupenda zaidi. So siku ya leo ningetaka tusikie neno lake Mungu, na Bwana Mungu akabariki neno lake katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, ninakuinua Jehova na ninasema ni asante Baba yetu. Pokea sifa, pokea heshima Baba yetu. Ninakuomba Jehova ukaweza kutawala Baba katika mji huu wa Waithaka Bwana. Mighty Father, wabariki watu wako, wafungue watu wako Jehova, na ili nguvu zako zikatamalaki Baba. Ninakemea kila nguvu za giza katika mji huu Baba, kila mapepo naishusha kwa jina la Yesu Kristo, na ninaomba Jehova ukakumbuke watu wako, na ni katika jina lako Yesu Kristo Bwana naomba na kuamini. Amen, amen, amen. So watu wa Mungu, watu wa Waithaka, jioni ya leo Yesu Kristo anakunenea ili kwamba ukaokolewa, ili kwamba ukajua ya kwamba Bwana Mungu anakuhitaji, na ili ukae kama yeye, ukae kama neno lake. Ni kwa sababu Mungu ameweka uzima wa milele mbele ya mwanadamu na akaweka moto wa milele, na ili mwanadamu ajichaguliwe. Lakini siku ya leo Yesu Kristo anataka ukachague uzima wa milele, ili kwamba ukaamua na kuenenda kama neno lake, ili kwamba ukaamua na kumwogopa. Ndugu yangu, dada yangu, maana Mungu kile kimekosekana ni watu kukosa kumwogopa Mungu. Siku ya leo watu hawana kumwogopa Mungu. Mtu anafanya mambo bila kuogopa Mungu, unaongea bila kuogopa Mungu, matendo ambayo unayotenda bila kuogopa Mungu. Nataka nikuambie, kila jambo unalolifanya, aidha unalifanya kwa giza ama kwa siri ambayo ni wewe unajua ya kwamba iko siku utahukumiwa usipotubu dhambi zako na kujiashiria kwa Mungu. Iko siku utahukumiwa kwa sababu ya matendo yako. Iko siku utapeana hesabu ya maisha yako, maana Mungu wakati alipokuumba alikuumba umtukuze, lakini wewe ukaamua kusherehekea katika anasa ambazo ni chukizo kwa Mungu. Siku ya leo Yesu anakuambia ukatoke katika anasa, ukatoke katika uovu, maana watu wote siku ya leo kila mtu anaamuka na ili atafuta fedha ili upate maisha mazuri. Hivyo ndivyo wengi hufanya, lakini ningetaka nikuambie jioni ya leo, maisha mazuri ni kuanza kumtafuta Yesu Kristo. Ni kwa sababu hapa duniani unaweza sherekea kwa anasa zote, alafu nataka ujue ya kwamba iko siku utatoka duniani, na wakati ambapo utahukumiwa hautakumbuka raha ambazo ulizozifanya na sherehe ambazo ulizozifanya. Kile kitakuwa ni kilio. Ndugu yangu, nataka tuingie katika neno la Mungu ili kwamba Bwana akabariki neno lake. Tusome kitabu cha Mithali 9 Mstari wa 10, yani Proverb 9 verses 10, ili tusikie venye Mungu anavyosema. Mithali 9 mstari wa 10, maandiko inasema hivi: kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima, na kumjua mtakatifu ni ufahamu. Maandiko inasema vizuri sana, watu wa Mungu wa Waithaka, ya kwamba kumcha Bwana ndiyo mwanzo wa hekima, yaani kumwogopa Mungu ndiyo mwanzo wa hekima. Hekima ambayo Mungu ananena ni wakati unamwogopa, maana yule mwanadamu anayeogopa Mungu na kutembea kama neno lake, huyo ako na hekima. Ndugu yangu, mtu wa Waithaka, hekima haikuji kwa sababu ya kusoma sana. Hekima haikuji kwa sababu ya kuwa tajiri sana. Hekima haikuji kwa sababu wewe watu wanasema uko na hekima. No, hekima inakuja wakati mwanadamu anamwogopa Mungu. Nayo kumwogopa Mungu lazima utembee kama neno lake, lazima uache na uovu wa kila aina. Ndugu yangu, dada yangu, Bwana Mungu anakuambia ukamwogope. Anakuambia jioni ya leo ukamwogope, maana njia unayenenda isiyo ya kumwogopa Mungu, hiyo njia mwisho wake ni kuangamia. Hiyo njia ulevi ambao unaofurahia ya pombe, hiyo njia unayofurahia usherati, hiyo njia unayofurahia mpango wa kando, mwisho wake ni kuangamia, mwisho wake ni moto wa milele. Hiyo njia ya masengenyo, hiyo njia ya uongo, hiyo njia ya ufisadi, mwisho wake ni kuangamia. Ndugu yangu, Yesu anakuita na ili ukamwogopa. Yesu Kristo anakuita ili uachane na ukahaba ukamrudia Yesu Kristo. Yesu Kristo anakuita uachane na mauaji ukamrudia Mwokozi. Anakuita na kuambia ondoka kwa kiburi, maana mwisho wa kiburi ni kwa moto. Ondoka katika abortion, maana mwisho wa abortion, yani kuavya mimba, mwisho wake ni kuangamia. Ndugu yangu, dada yangu, Yesu anakuita jioni ya leo ili utoke kwa uovu ukamrudia Mwokozi. Haleluya! Siku ya leo kila mtu anasema niko na dini yangu. Kuna jambo nataka nikuambie, maana Yesu Kristo ako karibu kumlipa mtu kwa kila matendo yake. Ameshika mshahara wa kila mwanadamu. Je, utalipwa na nini ndugu yangu? Utalipwa kwa kuenenda kwa uovu uingie kwa moto wa milele, ama utatembea na njia za Mungu uone uzima wa milele? Maana ndugu yangu, dini yako haitakuokoa. Mtu anasema niko kwa dini, lakini yako kwa mpango wa kando. Mtu anasema niko kwa dini, lakini uko na wivu. Mtu anasema niko kwa dini, lakini uko kwa ukahaba. Yesu anakuambia ukamwogope, uachane na uovu, maana dini yako haitakuokoa. Ndugu yangu, ni wakati wa kumrudia Yesu, ni wakati wa kumrudia Mwokozi Yesu Kristo, maana kila njia unaenenda muogope Mungu. Jioni ya leo, ogopa Mungu ndugu yangu, ogopa Mungu, maana usipomwogopa Mungu itakuwa kilio kwako baada ya kuondoka duniani, itakuwa kilio kwako ndugu yangu, kwa sababu maandiko inasema mwanzo wa hekima ni kumcha Bwana.
Ni kumwogopa Mungu. Hiyo ndio mwanzo wa hekima. Hekima sio kuwa kwa mpango wa kando. Hekima sio kwa wizi. Hekima sio ufisadi. Hekima sio kuwa na fedha nyingi wala kuwa na degree ama diploma. Hiyo sio hekima ambayo Mungu anasema. Hekima ambayo Mungu anasema ni wakati unamuogopa mtu Waithaka. Ni afadhali siku ya leo ukachague kumwabudu Mungu na kumwogopa. Ni afadhali uamue kutii neno la Mungu. Haleluya! Wacha kusema uko na miaka, ndugu yangu, miaka ambayo unasema haiko mikononi mwako, maana maisha ya mwanadamu haiko mikononi mwake. Maisha ya mwanadamu iko mikononi mwa Mungu. Tumia muda wako vizuri kwa kukaa na njia za Mungu. Tumia muda wako vizuri, umwogope Mungu, ndugu yangu. Tumia muda wako vizuri, maana usipotumia muda wako vizuri utaangamia katika moto wa milele. Utaangamia ndugu yangu, utaangamia. Tajiri wa Lazaro alisherehekea kwa dhambi, akafurahia kwa uovu. Wakati alipokufa akaenenda jehanamu. Nataka nikwambie nini ndugu yangu, tajiri wa Lazaro hakuingia jehanamu kwa sababu alikuwa tajiri, wala Lazaro hakuenenda katika uhai wa milele maana alikuwa maskini. No, tajiri wa Lazaro alikuwa anakula kwa anasa siku zote. Kula kwa anasa ni kuenenda kwa ulevi, kama siku ya leo jinsi unafurahia kwa ulevi, pombe, miraa, sigara na kila kileo. Mwingine anafurahia kwa mpango wa kando, hiyo ni anasa. Mwingine anafurahia katika kuua, hiyo ni anasa. Mwingine anafurahia kuenenda kuachana na waganga, hiyo ni anasa. Haleluya! Jioni ya leo Yesu anatuambia tuachane na kila aina uovu, tukamrudia Mwokozi Yesu Kristo, maana yeye ndiye njia, ukweli na uzima. Yesu ako mlangoni, ndugu yangu. Yesu ako mlangoni ili aje amlipe mtu kulingana na matendo yake. Uliamua kufurahisha wanadamu, ukaenenda kwa ukahaba. Yesu anakuja kumhukumu mwanadamu na kumlipa kila mwanadamu kulingana na matendo yake. Ndugu yangu, dada yangu, mkubali Yesu Kristo jioni ya leo. Na kama siku ya leo nasema nimeokoka, kaa kama neno la Mungu ndugu yangu, usikae kama wanadamu, kaa kama neno la Mungu. Haleluya! Usikae kama dini, kaa kama neno la Mungu, maana mke wako hatakuokoa, familia yako haitakuokoa, mume wako hatakuokoa, hata familia yako haitakuokoa ndugu, marafiki wako hatakuokoa. Maana hiyo siku kila mwanadamu atapiga magoti mbele za Yesu. Hiyo siku kila mwanadamu atapiga magoti mbele za Yesu, awe tajiri, awe maskini, awe mchungaji, awe nani, atapiga magoti mbele za Yesu Kristo. Ndugu yangu, afadhali siku ya leo ukachagua kuachana na uovu, chagua kumrudia Mwokozi, chagua kumrudia Yesu Kristo. Ndugu yangu, dada yangu, chagua kufanya mapenzi ya Mungu, nayo mapenzi ya Mungu ni uachane na dhambi, ukakaa kama neno la Mungu. Maandiko inasema ya kwamba kutoka Genesis, na Mungu akasema, na haya na tumuumbe mwanadamu aliye mfano nasi. Mungu alimuumba mwanadamu aliye mfano na yeye, lakini kuna kitu nataka niwaambie, kuwa mfano na Mungu lazima ukae kama neno lake. Ndugu yangu, Ukitaka kufanana na Mungu, kufanana na Mungu sio mwili, maana Mungu wa mbinguni hana mwili na nyama, yeye ni roho. Yeye ni roho. Ndugu yangu, mtafananaje na Mungu? Ni wakati utakaa kama neno lake, maana maandiko inasema ya kwamba Yesu Kristo ni neno. Ni kwa sababu ukisoma Yohana 1:1 ati pale mwanzo kulikuwa na neno, na neno alikuwa Mungu. Kwa hivyo neno la Mungu ni Mungu, na wakati unakaa kama neno la Mungu, ndugu yangu, unakaa kama Mungu. Wakati unakaa kama neno, kama jinsi maandiko inavyosema, unafanana na Mungu, na wewe ndiye Mungu anasema ni mfano wake. Lakini wakati unafanya dhambi unakuwa mfano wa shetani. Kwa nini, ndugu yangu? Ni kwa sababu shetani alifanya dhambi kutoka mwanzo. Kitabu cha Yohana wa kwanza 3:8 inasema afanyaye dhambi ni wa shetani, afanyaye dhambi ni wa shetani. Katika Yohana wa kwanza 3:8 ati yule huwa anafanya dhambi ni wa Ibilisi. Kwa nini ukubali kufanana na shetani na mwisho wake ni kwa moto? Kwa nini ukubali kuitanishwa na shetani aliyekwisha hukumiwa? Ndugu yangu, mrudie Yesu Kristo. Ni kwa sababu hata haijalishi umekuwa kwa dhambi miaka ngapi, haijalishi umekunywa pombe miaka ngapi, haijalishi umekuwa kwa uchawi miaka ngapi, haijalishi umeabudu sanamu miaka ngapi, lakini Yesu anakuambia siku ya leo mrudie, akuonyeshe rehema, akuokoe. Amua siku ya leo kujitenga na kila aina ya uovu, ukamrudie Mwokozi Yesu Kristo, naye atakuokoa. Kitabu cha Isaia 1 mstari wa 18 inasema hata kama dhambi zenu ni nyekundu kama bendera, mutakuwa wasafi kama snow, theluji. Utakuwa mweupe kama theluji wakati ambayo utaamua na kuachana na uovu. Hapa ndipo Mungu atakuosha na kukutakasa. Lakini ukiamua kuenenda na uovu, dada yangu, ukiamua ukamba ni furaha yako, utaangamia, utaangamia. Haleluya! Mwisho mtenda dhambi ni kuangamia. Ndugu yangu, dhambi mwanadamu anasema dhambi ni tamu, lakini mwisho wake ni kwa moto. Uasherati unasema ni tamu, lakini mwisho wake ni kuangamia. Ukahaba mwisho wake ni kuangamia. Wizi mwisho wake ni kuangamia. Mauaji mwisho wake ni kuangamia. Pombe, sigara, madawa, miraa mwisho wake ni kuangamia. Maana maandiko inasema vyema, kitabu cha Wakorintho wa kwanza 6:9 inasema wadhalimu watarithi ufalme wa mbinguni, waabudu sanamu, wazinzi hawatarithi ufalme wa mbinguni. Hata wale mashoga, homosexual na lesbianism watahukumiwa. Wale ambao wanaume wanajifanya wanawake pale kwa uzinzi watahukumiwa. Ndugu yangu, ni vyema kujua ya kwamba ukae kama neno la Mungu, kwa sababu wakati unafurahia nasa, angalia vyema kitabu cha Wakorintho wa kwanza 6:9 uone ya kwamba hao waovu wote hawatarithi ufalme wa mbinguni. Vile vile Revelation 21:8 inasema waoga, wasioamini, wachukizao, wachawi hawatarithi ufalme wa mbinguni, bali watatupwa katika moto wa milele. Lakini wewe unafanya wachawi na waganga kuwa Mungu wako, unafanya pesa kuwa Mungu wako, unafanya wanadamu kuwa Mungu wako. Je, hautahukumiwa kwa kuabudu sanamu?
Je, hautahukumiwa kwa kufanya sanamu kuwa Mungu wako, kwa kuwafanya wanadamu kuwa Mungu wako, kwa kufanya mali kuwa Mungu wako? Ni heri siku ya leo ukajua Yesu Kristo ni Roho. Kwa nini unaabudu Mungu unayeona kwa macho yako, ili hali maandiko inasema Mungu ni Roho? Kitabu cha Yohana ina mstari wa 24, John 4:24, maandiko inasema vyema ati ya kwamba Mungu ni Roho, na mwabudu wa Mungu imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Ndugu yangu, Mungu ni Roho. Ni wakati Mungu anakuita jioni ya leo ukatubu dhambi zako. Yesu anakuita ukabadilisha mwenendo wako. Yesu anakuita hiyo njia ambayo unaona ikiwa mzuri, mwisho wake ni kuangamia. Hiyo njia ambayo ya dhambi unaiona ikiwa mzuri, mwisho wake ni kuangamia. Haleluya! Ni vyema kuangalia matendo yetu ili yamfurahishe Mungu. Ni vyema kuangalia njia zetu ili tukamfurahisha Mungu wetu. Ni vyema kuangalia jinsi unavyoongea, maana ukiongea matusi, Wakorintho wa kwanza 6:9 maandiko inasema watukanaji hawatarithi ufalme wa mbinguni. Kwa nini unatumia kinywa chako kutukana? Kwa nini unatumia kinywa chako kwa uongo? Kwa nini unatumia kinywa chako kwa kupiganisha? Tumia kinywa chako kumtukuza Mungu. Kwa nini unatumia kinywa chako katika masengenyo, ndugu yangu? Maana wewe ndiye unayejulikana unapiganisha watu kwa masengenyo, utahukumiwa ndugu yangu, maana wale wanaosengenya watahukumiwa. Haleluya! Ndugu yangu, jioni ya leo Yesu anakuita, maana amekuwekea uzima wa milele, lakini wewe kwa furaha ya anasa unapendezwa na ukahaba, unapendezwa na usherati, unapoteza njia ya kuona uzima wa milele. Uzima wa milele haikuji kwa dini tu. Uzima wa milele inakuja wakati ambapo unatii neno la Mungu, kwa sababu according to the word of God in the book of Luke chapter 11 from verse 22, maandiko inasema ya kwamba kuna mama alimwambia Yesu, kubarikiwa ni matiti iliyonyonya. Hivyo ndivyo huyo mama alimwambia Yesu, lakini Yesu akamwambia kubarikiwa ni yule anayesoma neno na kulitii. Yule ambaye anayetii neno la Mungu, huyo ndiye amebarikiwa, ndugu yangu, na huyo ndiye atakayerithi ufalme wa mbinguni. Ni yule ambaye ataamua kuenenda na mwenendo wa Yesu Kristo kama neno lake. Ni yule ambaye ataamua sitaenenda katika njia za uovu. My brother, my sister, amua kuenenda na njia za Mungu jioni ya leo, amua, maana siku ya leo tunaamua kufurahisha wanadamu, na wakati unaamua kufurahisha wanadamu, hapo ndipo unaamua kujitenga na Mungu, kwa sababu utafanya kila jambo kumfurahisha mwanadamu. Maana marafiki wako wanataka ukunywe pombe, wewe nao unaonyesha furaha, lakini mwisho wa levi ni kwa moto, ndugu yangu. Haleluya! Yesu Kristo ndiye njia, ukweli na uzima. Ndugu yangu, nimekuambia jioni ya leo, wacha kusema naenda kanisani tu. La, angalia kama unatii neno la Mungu, maana hata kuhubiri kwangu Mungu ataangalia nyuma, ataangalia kwanza, je, nilitii neno lake kabla nihubirie watu? Nilijihubiria mwenyewe? Jiangalie vizuri sana kabla uenende kanisani. Je, umeachana na uovu? Maana unaweza kuwa uko kanisani Na uko kwa boyfriend na girlfriend, uko kwa usherati, uko kwa mpango wa kando, umeolewa lakini uko na bwana ya kando, uko na bibi ya kando, na bado unasema ya kwamba naenda kanisani. Nataka nikwambie utahukumiwa kwa sababu ya mpango wa kando, kwa sababu ya ukahaba, kwa sababu ya usherati. Huwezi kusema nimeokoka, lakini ya kwamba uko kwa kuavya mimba. Huwezi sema nimeokoka, lakini naabudu sanamu. Huwezi sema nimeokoka, lakini matendo yako ni maovu. Haleluya! Siku ya leo wamama tunasema my dress my choice. Unaonyesha wanadamu uchi wako, lakini haina shida. Unasema haina shida. Watoto wadogo wanaona uchi ya mama zao, kwa sababu ni uovu mbele za Mungu. Tunasema tuko Nairobi, lakini matendo yako haifanani na Mungu aliyekuumba. My dress my choice ni proverb shetani aliweka ya watu kutembea kwa ukahaba, ndugu yangu, na hivyo ndivyo wengi wanafurahia kwa anasa. Ni vyema siku ya leo ukajua ya kwamba Yesu anataka ya kwamba ukatembea kwa njia zake. Mwili wako sio wako, bali ni hekalu ya Roho Mtakatifu, na maandiko inasema ukiharibu hekalu ya Mungu atakuharibu. Haleluya! Ukiharibu hekalu ya Mungu na anasa za uovu, Bwana Mungu atakuharibu katika moto wa milele. Ukiamua wachawi na waganga ni miungu zako, kuna kuangamia. Haleluya! Jioni ya leo Yesu Kristo anakuita. Jioni ya leo Yesu Kristo anakuita ndugu yangu, anakuita dada yangu, ili kwamba ukakae na njia zake, ili kwamba ukamtukuze, ili kwamba ukatembea kulingana na jinsi anavyopenda. Haleluya! Kuna mambo nataka niongee, mambo ambayo tunaipuuza, mambo ambayo mwanadamu anasema niko kanisani, haina shida. Haleluya! Nataka nisome kitabu cha Deuteronomy 22:5, na hilo ni neno ambalo wengi watu nalipuuza. Deuteronomy na Kiswahili ni Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5. Kuna jambo ningetaka uangalie hapo, maana yule Mungu amesema usiue, huyo bado Mungu amesema usifanye usherati. Yule Mungu amesema usiue, amesema usiavye mimba. Lakini siku ya leo tunasema ya kwamba kuna maandiko yenye tutatii na ingine hatutatii. Sikia vizuri, Deuteronomy 22:5 inasema hivi: mwanamke asivae mavazi yampasavyo mwanaume, wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Nataka ufungue neno lako, maana siku ya leo tunasema haina shida. Siku ya leo nasema mchungaji wako alikwambia haina shida, lakini kitabu cha Deuteronomy 22 verse 5 inasema mwanamke asivalie nguo ya mwanaume, naye mwanaume asivalie nguo ya mwanamke, ati kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
Wengi tunasema haina shida, lakini siku ya hukumu Mungu atakuambia, je, sikuliandika neno? Sikuumba mwanaume na nikaumba mwanamke? Lakini siku ya leo tunaona haina shida, na ndio tunapata kuona kuna shoga, maana tulisema hakuna shida, hakuna aina ya mwanaume na mwanamke. Lakini Deuteronomy 22:5 ilielezea vizuri ati ya kwamba mwanaume asivalie mavazi ya mwanamke, naye mwanamke asivalie mavazi ya mwanaume, na kila afanyao mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Siku ya leo tunasema ina shida. Bishop aliniambia ina shida. Nataka nikuambia hata Bishop siku ya hukumu atakuwa amepiga magoti mbele za Yesu Kristo. Hiyo siku haitakuwa mtu mkubwa na mdogo. Mungu atakuuliza, je, ulitii neno langu ama ulitii mchungaji? Hivyo ndivyo Mungu atakuuliza, maana hautamwambia Mungu sababu yoyote. Siku ya leo unasema dini yetu hatuambiagi hivyo. Hebu jisomee maandiko yako Deuteronomy 22:5 uniambie, je, siku ya hukumu Bwana akisoma hilo neno utamwambiaje? Haleluya! Utamwambiaje Mungu wakati atakuambia, je, niliandika Deuteronomy 22:5 na nikasema tulete, wewe ukasema ilikuwa neno la kale, hautalitii. Mwingine akasema ina shida, lakini jisomee maandiko ama uandike mahali uende ujisomee vizuri, ujiulize, je, mimi kama mwanaume wakati navalia nguo ya mwanamke, je, si ni dhambi mbele za Mungu? Haleluya! Nataka nisome maandiko ingine ambayo siku ya leo tunasema ni urembo, lakini ilikuwa chukizo mbele za Mungu na Mungu alikanya, lakini sisi tunasema ni nzuri. Haleluya! Yule Mungu aliyesema usiue, huyo huyo Mungu bado ndiye anasema usiavye mimba. Yule Mungu anasema usiavye mimba, huyo huyo Mungu ndiye anasema usiibe, usifanye ufisadi. Kwa nini uamue kuacha hii alafu hii inakufurahisha na bado neno limekukanya? Ukiamua ndugu yangu kulitii neno la Mungu, lazima ukae kama neno la Mungu, na hivyo ndivyo Yesu anataka jioni ya leo, watu wa Mungu, watu wa Ithaka. Haleluya! Nataka nisome kitabu cha First Timothy, kitabu cha Timotheo wa kwanza 2:9, ili usikie kuna mambo ambayo mama umekanywa, lakini siku ya leo unaita urembo, ili wakati unapofanya ujue, utakuwa ukijua maandiko, ili ujue ya kwamba nitakataa ama nitakubali neno la Mungu. Andika Timotheo wa kwanza 2:9, na ili tukasome pamoja, na kama uko na Biblia tapo kwa simu, fungua ili usiseme nimesema, bali tuseme pamoja. Kitabu cha Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 9, ama First Timothy 2:9. Sikia venye Mungu anavyokuambia. Maandiko inasema vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi. Lazima kuwe na adabu nzuri. Huwezi niambia dada yangu unavalia nguo yako na mapanja yako inaonekana, alafu unamtukuza Mungu. Je, hautahukumiwa kwa sababu ya mavazi ya kikahaba? Maandiko inaendelea na kusema hivyo, vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri Na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani. Nasoma neno, sisomi kitabu kingine, ndugu yangu, dada yangu. Nasoma Timotheo wa kwanza 2:9. Ati maandiko inasema na wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujisiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele. Nataka nikuulize ndugu yangu, nani aliyekupa ruhusa ya kusuka nywele na utahukumiwa? Nani aliyekupa ruhusa? Na maandiko inasema si kwa kusuka nywele wala dhahabu na lulu. Lakini siku ya leo tunasema haina shida kushuka, hata mwanaume unasema ya kwamba ni vizuri, lakini maandiko Timotheo wa kwanza imekanywa na Paulo akinenea kanisa, alimnenea Timotheo na ili kanisa la Mungu likae vile. Lakini mama, tunasema nitakaje nisiposhuka? Unajua lile neno, na kama hujui lazima ukae kama neno. Je, siku ya hukumu, angalia umejimnyima mambo ingine, alafu Mungu akuambie, je, siku kukanya kushuka, lakini ukaamua kuendelea, na haitakuwa tofauti ya muuaji na yule aliyekataa hilo neno, kwa sababu ndugu yangu, Bwana Mungu ataangalia, je, ulitii? Ulikaa kama neno langu? Haleluya! Ndugu yangu, afadhali kutii neno. Mwingine analiuliza, mchungaji, unasema tusichoke, maana maandiko inasema tutakaje? Maandiko inasema nywele ya mwanamke ni utukufu, lakini unasema ya kwamba ina shida. Ndugu yangu, siku ya hukumu Mungu atakusomea neno, hatasoma kitu kingine. Haleluya! Na ndiyo kitabu cha Isaia 45, Isaia 45 mstari wa 9 inasema ole wake apinganaye na muumba wake. Mungu anakuumba ukiwa mweusi, wewe unasema huku unataka vile, ulikuwa unataka kuwa mzungu, hauridhiki na venye Mungu alikuumba. Ile nywele Mungu alikupa ya black, ulikuwa unataka yako ya brown, ulikuwa unataka yako, lakini maandiko inasema ole wake apinganaye na muumba wake. Ndugu yangu, afadhali kukaa kama neno la Mungu. Mambo ya physiotherapy makeup, jiangalie ndugu yangu, maana siku ya leo unaenda shindano, maana hutaki weusi wa Mungu, nataka kuwa mweupe. Je, wakati Mungu aliumba ulimwengu alisema aliona kila kitu kikiwa kizuri, lakini wewe unafurahishwa na anasa. Ndugu yangu, Yesu anakuita ukatubu dhambi zako. Yesu Kristo anakuita uachane na uovu na ili ukakaa na njia zake. Mtu wa Mungu, mtu wa Waithaka, Yesu anakuambia jitenge na ukahaba, jitenge na ulevi, jitenge na uongo, kwa sababu mwisho mtenda dhambi ataangamia katika moto wa milele. Mwisho mtenda dhambi ni kuangamia milele. Siku ya leo unafurahia ukiwa kwa mpango wa kando, ukiwa kwa mume wa wenyewe, ukiwa kwa bibi ya wenyewe, lakini siku ya hukumu utahukumiwa. Haleluya! Wacheni tukamrudie Mungu, watu wa Waithaka, wacheni tukamrudie Mungu, wacheni tukakaa na njia za Mungu. Kama unataka uhai wa milele baada ya maisha haya, lazima utubu dhambi zako na ubatizwe kwa jina la Yesu Kristo, jinsi maandiko inavyosema kitabu cha Matendo ya Mitume 2 mstari wa 38, neno la Mungu linasema ati Petro akawaambia, tubuni na kubatizwa kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo, mtapokea ondoleo la dhambi zenu, Na kipawa cha Roho Mtakatifu. My brother, my sister, afadhali kumrudia Mungu, afadhali kukaa kama neno la Mungu. Usiseme dini yangu imetosha. Angalia kama unakaa kama neno la Mungu, angalia kama unamfurahisha Mungu. Jiangalie sana kama unatembea kama neno la Mungu, maana Yesu Kristo alisulubiwa kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Mpokee Yesu Kristo jioni ya leo, ujitenge na uovu wa kila aina, na atakuokoa ndugu yangu. Jitenge na kila aina uovu, jitenge ndugu yangu, maana mwisho mtenda dhambi ataangamia, lakini mwisho wa mwenye haki yule atakayetii neno la Mungu na kuishi maisha matakatifu ana uzima wa milele. Haleluya, haleluya. Ninapokuja kumalizia, watu wa Mungu, maisha haya inahitaji Mungu. Maisha haya inahitaji ya kwamba utembee na Mungu, maana maisha haya ni mafupi sana katika ulimwengu huu. Wengi wanasema ni mafupi, washerehekee kwa anasa, lakini jioni ya leo nakuambia maisha ya mwanadamu duniani ni mafupi. Itumie vizuri kwa kukaa na Mungu, mukaribie Mungu vizuri ili akakuokoa. Haleluya! So ndugu yangu, dada yangu, kama jinsi Matendo ya Mitume inasema 2:38 ukianzia 37, wakati Petro na mitume wengine walipowahubiria wale watu siku ya Pentekosto, maandiko inasema walichomwa mioyo yao, wakamuuliza Petro na mitume wengine, "Tutendeje ndugu zetu?" Maandiko inasema 38, Matendo ya Mitume 2:38, Petro.